Ni nani atakayepona kwenye tanuru hili la moto mkali la Mohamed Doumbia? Katikati ya kiza kizito baada ya tambo za usajili, hafla inanijia ndoto ya kutisha katikati ya usingizi wangu. Jinamizi la kutisha na lenye matendo ya kukumbukwa linaiondoa amani na matumaini yangu yote ya kutamba msimu ujao. Sijui ni nani ameliagiza kuharibu usingizi na sherehe yangu, lakini kwa ninavyowafahamu hawa lazima ni wananchi. Ujasiri wake unaifanya hadithi ya ndoto yangu kuwa ya kutisha zaidi. Ninapomtazama kwa umakini, ni mwanaume mmoja mwenye kimo cha kati. Nilipofikicha sura yangu vyema, nikakutana na muonekano wake. Mrefu wa kimo kufikia futi 5 na inchi 6. Katikati ya usingizi huo mzito, swali pekee alilojibu ni pale nilipomuuliza jina lake, na yeye akaishia kwa kusema, mimi ni mwananchi mpya. Akageuka mgongoni, nikaitazama jezi yake inasomeka Mamadou Doumbia. Mpira kifuani, alafu mpira mguuni, mzee wa kuzituma kushoto na kulia bila kujali wapi anapoanzia. Kama ungepata nafasi ya kuwa kwenye ndoto yangu, ungemshuhudia akiwafanya vibaya viungo wa timu pinzani kwa ufundi wake wa kukokota mpira. Ungeshuhudia ukatili wake akiitaka mali kutoka kwenye soli za wapinzani. Shinkumi mpya wa wananchi, sijui ameumbwa wapi, sijui ametengenezwa wapi, lakini huyu sio wa kawaida. Natamani ni msifu, lakini ananitisha. Sijui anapenda sifa au anapendwa kupuuzwa ili alipe gharama zote za kejeli na dhihaka mtakapothubutu kutamba pande zake. Hakuna simulizi nyingi juu yake. Ni hivi, mtoto wa mjini kati ya Abidjan aliitambia dunia kwa miaka 25 hadi sasa. Ile mitaa ya Jamhuri ya Czech pale Slovan Liberec pamoja na Dukla Praga, taifa la Finland na baadaye Burkina Faso, wote wameonja utamu kama rafiki na mateso kama adui. Na sasa mitaa ya Twiga na Jangwani itafurahi na mitaa yote ya jirani imefikia muda sahihi wa kutubu. Kwa bahati mbaya, ukimwona ametanua mikono yake ipishe. Usijaribu kusogea, mtego huo. Ukiona amejivuta kipa usidake. Hayo ni mauaji. Na ukibahatika kukutana naye kwenye bambi, usiweke munda mwanangu, maumivu hayo. Kama Dulka na uzungu wao waliona namba inayomfaa ni ile ya Zanzibar Finest, sijui wananchi watamvika sanamu la kona gani na kinyago kinachotisha kiasi gani. Tutakuwepo. Yale mashairi ya Famau msimu ujao, shombo za Godi Yanga, zile ahadi za Shetani Yanga na zile takwimu za Mwalimu Yanga zimepata mtumiaji wa kuwasitiri wasionekane wanaoehuka baada ya Aziz Ki kung'olewa na Wamanga. Anakotoka huko Majestic ni pande za Aziz Ki, na wamethubutu kumpatia kofia ya ufalme wa eneo la kiungo kama mtawala wa kukumbukwa na kuheshimiwa kwenye mitaa ya Burkina Faso. Mwambieni Said Ramovic tunamuomba uwanjani tupimane intensity. Jembe la Cote d'Ivoire lipo mjini. Kwenye ujenzi wenu wa timu msimu ujao, iwekeni hii kichwani. Doumbia ni bomoa bomoa lisilo na dereva makini. Nyakati za mvua zimefika na mbegu imemea. Yanga inameremeta kwa utaalamu wa fundi wa Mohamed Doumbia. Wananchi ruksa kutamba. Kwenye marejeo yake mtamkuta aliyeumia sio wa mabonde chumvi. Maumivu yake muulizeni yule nyanda Simon Mignolet, aliwahi kupita kwenye klabu ya Liverpool. Mvamizi wa pande za Faisal amefika kutamba kwenye uwanja ugenini. Mkishindwa kufunga, karibuni Doumbia awape darasa la mashuti ya mita 40 yanafungwaje. Wakati wa kulamba asali na ndimu, wakati wa kuonja tamu na shubiri unakaribia. Mimi na kozi yangu ya ukocha niliyoisotea pale Samora yamenishinda. Huruma yangu inabaki kwa mtaalam Romain Folz. Sijui ataanza na muda Kouma na Doumbia, sijui ni Casemiro, Abuya na Shehan. Sina hakika kama ni Musa Balakonte, Azizi Andambwile na Mamadou Doumbia. Halafu nimewaza tatu ya juu Mzize yumo, Pacome mbavu, Maxi analia sana kuona na mwacha nje katika orodha yangu. Hiyo vita ya Celeste na Ukua, Dube pamoja na Boyeli, sijui nani ataamulia. Kutaja majina haya kumemkasirisha sana Offen Chikola. Amenionya msimu utakapoanza nikome kulitaja jina lake. Wananchi wanazidi kunipiga vice kwenye usingizi wangu. Naomba nikiamka baadaye Septemba 11 isiwe kweli. Yale matendo na uwezo wa Mohamed Doumbia yamenitisha. Kila mtu asajili. Msimu ujao tusimamie kanuni, hakuna kukimbia uwanjani. Wasalamu wananchi.